President William Ruto has urged Kenyans to report any public health hospital that charges them for outpatient services to the nearest police station. Speaking in Kagundo, Machakos County, the president says the funds have already been availed under the Social Health Authority, SHA. The head of state says that the administration has received reports from across the country that public hospitals are charging patients exorbitant prices, derailing the government's agenda on affordable healthcare. As Abdiaziz Hashim tells us, leaders from the region accompanying the president accused Wiper Party leader Kalonzo Musyoka of holding back the region, denying them the much-needed development.
For the third day running,
Waswahili wanasema hayawi hayawi.
Kangundo, Mwala, and Machakos Town.
Na Machakos mnasemaje? Hebu nione wale wanasema.
President William Ruto continued drumming up support for the achievements of the administration so far ahead of the 2027 polls.
Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Kama ni mtu ya fitina na ukabila na chuki na mambo ingine, si huyo ni mtu wa kuenda akiendanga.
It is here where the head of state urged Kenyans seeking outpatient services to report public health hospitals that are taking advantage of them while seeking treatment.
Wewe mwananchi, ukienda kwa hospitali, umejiandikisha kwa SHA, utibiwe. Mtu akikuuliza pesa, itisha polisi. Piga ripoti kwa polisi, ndio hao watu matapeli.
The head of state says that the administration has received reports from across the country that public hospitals are charging patients exorbitant prices, derailing the government's agenda on affordable health.
Mtu akiuliza wewe nani alisema hiyo maneno, umwambie rais wa Kenya anaitwa William Ruto aliniambia hiyo maneno.
The president, for the umpteenth time, criticized the opposition for attempting to divide Kenyans on ethnic lines.
So mi nataka niwaambie wale majamaa wanajaribu kushindana na sisi, watu ambao hawana, na unajua ukiwasikiza watakuja hapa, mtawasikia, watakuwa tu na maneno tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo must go.
Na ni lazima tuweke infrastructure fund ile ambayo sasa itatuwezesha kupanua barabara za Kenya, tuongeze, tuwe na additional 10,000 kilometers of tarmac, tuwe na additional 10,000 megawatts of electricity.
A section of leaders from the region led by Labour CS Alfred Mutua have accused Wiper Party leader Kalonzo Musyoka of holding back the region from receiving the much-needed development over the years.
Kuna watu wametudanganya kwa muda mrefu sisi kwa kutuuzia siasa ya umaskini, ile mimi naita political poverty strategy, PPS, ya kutuambia tukae ngumu bila kitu ati tutakula baadaye.
Munajua mwaka wa 2007 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2013 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2017 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Mwaka wa 2022 vile tulipiga kura tukifuata yule tulifuata. Hiyo miaka yote tunaanguka. Sisi sio wajinga, wakati wa kubadilika ni sasa.
Wakati sisi tulipata kiongozi mmoja huku katika area yetu ya Ukambani ambaye alikuwa deputy rais, tukasema bas sasa tutasaidika, lakini wapi ole wetu.
In Machakos, the president launched the Kagundo Mwala Road, Kavindini Miseleni Road, and handed over 175 affordable houses to residents in the devolved unit. President William Ruto will meet leaders from this particular region at Kitui State Lodge tomorrow. Abdiaziz Hashim from Machakos County for Easy Friday.